Hatimaye klabu ya Yanga wamekubali kuwalipa Vipers kitita cha dola za Kimarekani 200,000 kama ada ya kuvunja mkataba wa Manzoki. Yanga wamefanya mazungumzo na viongozi wa Vipers juu ya kutaka kumsajili mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki. Yanga ilikutana na wakala wa mshambuliaji Cesar Manzoki siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 2022 ofisi za GSM Salamanda na kufanya naye mazungumzo juu ya kutaka kumsajili mshambuliaji huyo kupitia kwa makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji ambaye yupo nchini. Arafat Haji alikutana na wakala wa mshambuliaji Cesar Manzoki na kufanya mazungumzo naye tena, na leo majira ya mchana Arafat Haji alikutana na uongozi wa Vipers na kufanya nao mazungumzo. Wakati huo huo, Yanga bado wapo katika mazungumzo na Singida Big Star kwa ajili ya mabadilishano ya wachezaji DARIO FEDERICO da Silva Jr, ambapo Yanga wapo tayari kuwatoa Jesus Ducapel Moloko pamoja na Makambo Eretia. Kama Yanga watafanikiwa kumpata Cesar Manzoki, basi Makambo atajiunga na Singida Big Star pamoja na Moloko, huku Mbrazili DARIO FEDERICO da Silva Jr akija Yanga. Dili zote hizi bado zinaendelea kusukwa na watu kutoka kamati ya mashindano wakiongozwa na Seif Magari na Rashid Gumbo wakifanya mazungumzo na Singida Big Star.